Kwenye hiki ambacho kinaendelea sasa hivi mtandaoni kilichoandikwa na Zuhura, ambapo wengi wanatambua kwamba ni mke wa Diamond, wewe kama kaka, kama wanafamilia, mmesuluhisha vipi ili jambo liliweze kukaa sawa?
Sasa unajua sisi mara nyingi kusuluhisha inategemea na wenyewe wahusika wapo tayari namna gani. Kwa hiyo unakuwa upande wa kusikiliza. Utamsikiliza huyu utasema sawa, utamsikiliza huyu utasema sawa. Kuhusu kusameheana ama kutokusameheana na wao wenyewe. Kwa sababu hauwezi kujua maumivu ya mtu ambayo anayoyapitia. Lakini hatui sehemu ambayo ya kukandamiza. Yaani hatusimami huko kwamba hafai, kwa sababu mwisho wa siku ile jambo lina siri kubwa sana. Mtu ambaye anakaa mwenzie bila nguo ni mtihani kumshauri kitu. Ni mtihani sana. Huwezi jua kuna starehe gani wanapeana pale. Kwa hiyo ukiingia kati unaonekana naye mnafiki. Sio kitu kizuri. Kwa hiyo unasikiliza, na unaposikiliza lazima ujue kabisa wakati huo atazungumza, lazima atakuwa kuna motion, yani kuna mpatie motion ya hasira hapo, ya adhabu zile. Sasa mzuri. Kwa hiyo unasikiliza wanawake, unajua kama hili kalizungumza kwa sababu ya hasira yake. Na unapomsikiza huyu ni ghadhabu yake. Kwa hiyo anatakiwa uyachuje yale maneno. Ili unapomwasilishia mwenzio, at least apate matumaini. Sio aone kuna ubatilifu.
Kwa ugumu.
Kwa lazima utumie hiyo akili. Lakini sisi tuingilii mtu hata siku hii moja. Hata tuingilii kwamba ati kwa sababu katika moja ila sisi tuna utani. Utani mwingi. Sababu sisi kukutaniana si mchezo. Sisi tunapenda uharibikiwe tukutanie. Sisi ndio tuko namna hiyo. Lakini hatuharibu. Tunakupiga sasa mmoja wa watani wetu ule pia unasaidia mtu pia kuimarisha penzi lake. Anaona atanitoa damu wa watu. Mwenyewe anauliza pembeni, anaimarisha penzi, lakini hatuingiliani katika sehemu kwa sababu sio sehemu sahihi ya kumuingilia mtu kwenye raha zake.
Kwenye hiki ambacho kinaendelea sasa hivi mtandaoni kilichoandikwa na Zuhura, ambapo wengi wanatambua kwamba ni mke wa Diamond, wewe kama kaka, kama wanafamilia, mmesuluhisha vipi ili jambo liliweze kukaa sawa?
Sasa unajua sisi mara nyingi kusuluhisha inategemea na wenyewe wahusika wapo tayari namna gani. Kwa hiyo unakuwa upande wa kusikiliza. Utamsikiliza huyu utasema sawa, utamsikiliza huyu utasema sawa. Kuhusu kusameheana ama kutokusameheana na wao wenyewe. Kwa sababu hauwezi kujua maumivu ya mtu ambayo anayoyapitia. Lakini hatui sehemu ambayo ya kukandamiza. Yaani hatusimami huko kwamba hafai, kwa sababu mwisho wa siku ile jambo lina siri kubwa sana. Mtu ambaye anakaa mwenzie bila nguo ni mtihani kumshauri kitu. Ni mtihani sana. Huwezi jua kuna starehe gani wanapeana pale. Kwa hiyo ukiingia kati unaonekana naye mnafiki. Sio kitu kizuri. Kwa hiyo unasikiliza, na unaposikiliza lazima ujue kabisa wakati huo atazungumza, lazima atakuwa kuna motion, yani kuna mpatie motion ya hasira hapo, ya adhabu zile. Sasa mzuri. Kwa hiyo unasikiliza wanawake, unajua kama hili kalizungumza kwa sababu ya hasira yake. Na unapomsikiza huyu ni ghadhabu yake. Kwa hiyo anatakiwa uyachuje yale maneno. Ili unapomwasilishia mwenzio, at least apate matumaini. Sio aone kuna ubatilifu.
Kwa ugumu.
Kwa lazima utumie hiyo akili. Lakini sisi tuingilii mtu hata siku hii moja. Hata tuingilii kwamba ati kwa sababu katika moja ila sisi tuna utani. Utani mwingi. Sababu sisi kukutaniana si mchezo. Sisi tunapenda uharibikiwe tukutanie. Sisi ndio tuko namna hiyo. Lakini hatuharibu. Tunakupiga sasa mmoja wa watani wetu ule pia unasaidia mtu pia kuimarisha penzi lake. Anaona atanitoa damu wa watu. Mwenyewe anauliza pembeni, anaimarisha penzi, lakini hatuingiliani katika sehemu kwa sababu sio sehemu sahihi ya kumuingilia mtu kwenye raha zake.